Wangu alikuwa anasoma shule kidato cha pili. Baada ya hapo akaanza kuumwa, akaja akapiga mtihani tena, ugonjwa ule ukamrudia pale pale. Nikasema mwe mtoto wangu. Basi akarudia tena huko kwa wakati bado kumaliza kazi, baba yake akampeleka Vwawa akatibiwa, ikashindikana. Nikaendelea tu kumtibu, kuenda pengine hospitali nyingine ikashindikana. Baada ya muda kidogo nikauza mali iliyopo, nikaenda hospitali ya huko Malawi, wakamtibu ikashindikana. Nikaenda nikarudi nyumbani nikakaa kwa muda kidogo, bado naumia tu moyoni, naendelea kuuza vitu, kutoa vitu nyumbani pale. Mara ya hapo ya mwisho nikauza ng'ombe mbili, tukampeleka hospitalini Rufaa. Rufaa kule akatibiwa, akapata unafuu kidogo, akapata unafuu kama amepona. Wakasema rudi nyumbani uzulie, uanze kuhudhuria kliniki kuja huku. Hapo tukafika nyumbani, tukaenda Vwawa, wakasema ameishiwa damu, wakaenda kumtundika damu ile. Bado ugonjwa ule ukaendelea, bado naumia tu moyoni. Mtoto wangu alikuwa anasoma shule kaacha. Hapo nikahudhuria miezi 4 rufaa, kutumia 200,000 kwa wiki, kwa mwezi 400,000. Nikahudhuria miezi 3. Wa nne huu nikaenda mara moja, wiki ya pili nikashindwa. Nikasema mbona nimeuza vitu vyote nyumbani hapa, sina cha kuuza tena. Mungu nisaidie tu, nimekuachia wewe, ni wewe ulimuumba mtoto huyu, na kuachia tu wewe Mungu. Nikawa sina namna yoyote ya kwamba nitauza kitu fulani, nitapata kitu fulani. Nikamwachia tu Mungu, nikanyamaza kimya basi.
Naomba Watanzania muweze kunisaidia kwa hali na mali, niweze kutibiwa, niweze kupona, niweze kuzifikia na mimi ndoto zangu, niweze kuwasaidia na mimi wengine.
Namba zangu za simu mimi Agnes Joseph Kasanga ni hizi hapa, mnisaidie kwa mtoto wangu huyu anayeumwa. Ni 07 65 59 64 43.